Shirika la Afya Ulimwenguni linashauri kuwa kila daktari anafaa kuhudumia wagonjwa 1,000, ila kulingana na idadi ya madaktari walioko katika hospitali nchini Kenya, kila mmoja anahudumia wagonjwa 16,000.
Approximately 40 to 50% of Kenyans who are today went out for treatment in an outpatient department, mainly in our public facilities, are most likely to be back within the next 2 to 3 weeks with similar symptoms or same symptoms.
Taswira hiyo imetokana na ukosefu wa madaktari wa kutosha. Vilevile madaktari hutegemea maelezo mafupi kutoka kwa mgonjwa ili atoe maelekezo ya dawa za kutumia bila mgonjwa huyo kufanyiwa uchunguzi wa kina.
This person is like trying to diagnose what is in a room by looking through a keyhole.
Wakati huo huo, vituo vya afya mashinani havitoi huduma zifaazo, na hivyo asilimia 80 ya magonjwa ambayo yangetibiwa katika zahanati hujaa katika hospitali za kiwango cha 4, 5 na 6.
Patients don't go there. They say, hakuna matibabu huko, because counties are offering free services in those facilities. So naturally, they don't provide a lot of supplies in those facilities.
Each of these levels are not just based on the structures that have been built, but they're based on the service that they can provide.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU unasema suluhisho la madaktari wanaohitimu kuajiriwa ili kuwe na madaktari wa kutosha linapaswa kushughulikiwa na serikali kuu.
Over 72% of Kenyans who love to go to the public hospitals, but because they go to the public hospitals and they don't get the services that they deserve to get in those facilities, because there are no personnel, they end up ending in the private facilities. And that's why we have higher retention rate in the private hospitals, because the cost becomes much higher.
Ben Kerera, K24, saa moja.